Mambo vipi, uko fresh?
I'm good, and you?
Mzima kabisa?
Alhamdulillah.
Hongera sana kwanza kwa hatua hii nyingine ambayo unaipiga kibiashara.
Yeah, nashukuru sana, asante sana.
Okay.
Yeah.
So far Nai, tuambie, siri kubwa ambayo inamfanya Nai aweze kupiga hatua kila siku kwenye biashara yake. Nakumbuka miaka kadhaa zaidi ya miaka 5 nyuma nilikuja kwenye ofisi yako ya kwanza ya makeup zamani sana.
Yeah.
Lakini leo hii umetanuka, upo kwenye fashion na tunaona progress kila siku ya biashara jinsi ambavyo inakuwa kwako.
Yeah.
Jinsi gani ambavyo umeweza kumaintain, siri ni nini zaidi ya kumaintain kibiashara, kuonesha kwamba unakuwa kibiashara?
Nafikiri ni kufocus. Focus, uvumilivu na kumwamini Mungu na kufanya kazi kwa juhudi.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, leo umefanya sales, lakini pia tueleze zaidi kuhusiana na biashara yako hii. Hii ni sehemu mpya ambayo umeifungua kwa mara ya kwanza leo hapa pia.
Yeah. Hili ni duka letu ambalo linajulikana na Store. Tunauza nguo muda mrefu. So tuliamua tu kutafuta another, inaitwa nini inakuwa? Sehemu nyingine ambayo watu wanafika pia kiurahisi na kufanya sales, sababu kwenye ile store yangu na mzigo mwingi sana. Kwa hiyo ninaleta sale kwa ajili ya watu kupata, kwa sababu sio kila mtu anaweza ku afford, maybe nguo anaona mimi nachukua nauza gharama. Kwa hiyo sasa kuna muda inafikia wa sale ndo tunafanya sale kwa wateja wetu ya.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa una maduka mangapi?
Matatu.
Maduka matatu. Alafu yote yapo karibu najua?
Yeah. Yako around. Mimi I don't know, lakini sasa sijui ni sehemu ambazo nimepata, sijui, lakini nimejikuta tu nimepata hapa, nimepata hapo, nimepata na hapo. Kwa hiyo yeah.
Okay. Mwingine anaweza akawaza kwa nini Nai hakuamua kufanya labda kuchukua sehemu kubwa ikawa kama mall kuliko kuchukua frame kama hizi zinakuwa tatu alafu zipo maeneo ya karibu.
Yes. Tofauti. Yes, niwe ya karibu. Kwanza hilo hapo ni duka la nini? La vipodozi. Hili ni la nguo, tayari ni vitu viwili tofauti, lakini unaweza ukachanganya pamoja na unajua kupata frame kwa sasa hivi Dar es Salaam ni kazi. Can you imagine, unaweza ukatoka hapo nje, kuna frame ziko hapo bado hazijamalizwa ndo zinajengwa. Lakini ukienda kuuliza unakuta zishajaa. Kwa hiyo sasa unakuta ni ile mtu unataka kitu kizuri, unafuatilia kwa muda mrefu. Watu wanaofanya biashara nikisema hilo wanaelewa. Kupata frame ni kazi sana. Yaani ni kazi sana. Mpaka mimi nimepata hii frame ni kazi. Kwa hiyo nafikiri kuna wakati itafika nikipata sehemu kubwa sana nitaweka kama mall kwa ajili ya biashara zangu. Na hiyo ndo nafikiri it's a next movie ninayofikiria kufanya.
Okay.
Yeah.
Wakati wengine wakikimbia kutumia brandi zao ambazo wanafahamika kwenye mitandao kufanya biashara, lakini wewe umeamua kutumia jina la Nai kukuza brandi yako hiyo. Ugumu uko wapi sometimes kusimama mbele kama Nai, kama CEO wa maduka yako haya?
Sorry, nobody saw lako.
Wengine huwa wanakimbia, yani biashara zao wanazificha kutokana na majina yao jinsi yalivyo, lakini umeamua kutumia brand ya Nai kwenda mbele kibiashara. Kuna sometimes unapata changamoto kwenye kutumia brand yako ya Nai kwenye maduka yako. Kuna mwingine ni hater, anapenda huduma yako lakini ni hater wako. Kuna ugumu hapo kutumia official Nai kwenye biashara zako.
Ugumu sometimes unakuwepo kwa sababu sio kila mtu atakukubali. Na kuna mwingine, yani unajua vitu viko tofauti. Mwingine anaweza akawa anakupenda lakini hapendi kusupport, au mwingine anaweza akawa tu akujui, yani anakuchukia tu, hawezi kuja kusupport. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kila mtu alivyojiwekea kwenye, kwa sababu hata ukija kwenye hawa kina Louis Vuitton, hilo ni jina lake na anatumia brand yake. Kwa hiyo yeah.
Okay, inatajwa kwamba mastaa ni wagumu sana kwenye kusapotiana kwenye biashara. Ni kweli umekutana nayo pia wewe kwenye biashara yako?
Mi kiukweli watu wengi wamekuwa wakinisupport, wakinunua vitu vyangu, wakifika ofisini kwangu, hata kama sio kwenye opening, lakini mtu atakupigia simu, atakwambia bana, I want this, I want this. Kwa hiyo mimi pia sifanyi kitu changu kwa ajili ya kutaka kusapotiwa na star. Never.
Okay.
Yes, mimi wateja wangu wao watu maarufu ni wateja wangu, lakini pia wateja wengi zaidi ni watu ambao hawa wa kawaida.
Okay.
Yes.
Leo hii ukaamshwa usingizini ukaambiwa biashara ya Nai inaweza kavalue kiasi gani? Utajiri wa Nai sasa hivi kwenye biashara unaweza ukavalue kiasi gani? Unaweza uka estimate?
Hapana, siwezi kusema, siwezi.
Au unaogopa? Kwa nini mnaficha jamani?
Siwezi. Mimi ni mtu ambaye sipendi kujiongelea sana. Na pia kujiongelea sana kwani nijiexpose?
Okay.
Sio vizuri.
Sometimes uka inspire watu wakiangalia naye ulipotoka mpaka sasa ulipo, kwamba nimetoka nimeanza na mtaji wa kiasi fulani. Hivi ulianza na mtaji wa shilingi ngapi biashara yako ya kwanza?
Ah, sikumbuki sana.
Makadirio tu biashara yako ya kwanza kuifanya ulianzaga na shilingi ngapi?
Sikumbuki. Ah, ile saluni, sila saluni kwaga kule.
Sijui, inawezekana hapa kabla saluni kuna biashara nyingine.
Kama milioni 13, 13, 14 I think. Nakumbuka nililipia frame, nilidecorate, nikaweka na mzigo, tena mzigo nilienda kuchukua Kariakoo before kwanza kwenda China.
Okay.
So yeah, ka frame tu kadogo, nikaweka mzigo, nikaweka CMIC, decorations, nakumbuka palivyokuwa, yes.
Sasa kama miaka ile uliweza kutumia milioni 14 kwa haraka haraka tukipiga hapa, milioni mengi sana umeanzika naye.
Ah, kawaida.
Biashara na ndoto kubwa ambazo uko nazo, kuna namna zinakufanya naye uchelewe kuanzisha familia?
Changamoto na biashara. Mimi kiukweli mimi napenda kujitegemea, yani mimi naamini katika mimi. Kwa hiyo ikitokea kama kuna mtu mwingine ambaye mwenza wangu atakuwa na mimi atani hivyo, lakini naamini kwanza mimi natakiwa nitafute cha kwangu. Kwa hiyo sasa kwenye kuwa unatafuta, kwenye maisha ya kutafuta, kwa hiyo na hiyo situation ya kuanzisha familia, kwa hiyo unaona hapa nianzishe familia, unaanzisha familia hauna hela, hauna maisha, unawaza. Kwa hiyo inabidi urudi tu focus.
Unavyohisi familia yako ingewaza hivyo, wazazi wako wangewazaga hivyo, ungekuwa kwa kuliko leo?
Sasa enzi za wazazi wetu na sisi ni vitu viwili tofauti, huwezi kulinganisha enzi.
Wewe kiasi gani ambacho kitakufanya uwe comfortable kwamba mimi sasa hivi naweza nikaa na familia naye?
Mimi tu nafikiri wakati haujafika. Yeah, wakati haujafika.
Sio mambo ya finance.
Finance inachangia lakini sijafika naweza. Kuna wengine wananiambia wewe naye mbona una uwezo hivyo unaweza kuzaa kufanyaje, lakini you know mambo ya kuanzisha familia. Mimi tayari nina familia. Kwa hiyo kuanza yani tayari hiyo mimi yani familia nilionao kuanzia mamangu na mdogo wangu, naona tayari hiyo ni familia na dada yangu. Kwa hiyo tena kuanza kuanzisha familia
Unakuwa muoga pia.
ni stress and wanaume stress always. So
Au kuna namna ambavyo unaona wasichana wenzako ambao ni independent women wanavyokuwa sometimes wanakuwa mashuhuda wa vitu fulani, drama wanazopitia kwenye mahusiano yao, ndoa zao, pengine zinakupa uoga.
Ndoa zao ya. Pia hata mimi sina marafiki ambao wanakuwa wanandoa na wana mambo mengine nje. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo inanichangia mimi ni sasa mimi si unajua mtu wa marafiki na marafiki wengi wa kiume. Kwa hiyo unaona yani sasa hapa na mimi ndo niolewe, unakuwa huwezi.
Okay.
Yes.
Hapo hapo wanawake ambao ni independent nyinyi, inatajwa kwamba ni ngumu sana kuhudumu hata kwenye mahusiano, wafanya biashara kama hivi.
Sana, sana.
Na yote inatajwa kwamba mwanamke anapokuwa na pesa nyingi sana, sometimes busara inaweza ikashuka, na busara ikishuka inaweza kupelekea kuonekana kama yeye anamdharau mwanaume wake. Kuna namna yoyote ulishawahi kuingia kwenye mahusiano, pengine kipato unachokiingiza mwanaume wako akahisi kwamba pengine unamdharau?
No, no, no. Unajua haya mambo. Mambo yanakuwa yako tofauti. Mambo yako tofauti na watu wana historia tofauti. Lakini siwezi kuviongelea sana. Kwa sababu unajua unapoongelea kitu mwingine anaweza akakichukulia hivi, mwingine akakichukulia hivi.
Okay.
Ah, huyu kama yule nani mchungaji aliongea hivi akamfikiria negativity, mambo yakawa mengi. Na mimi
Ukiacha issue ya finance, mwanaume ana nafasi gani kwenye maisha yako wewe kama naye? Unamtafsiri vipi mwanaume kwenye maisha yako? Ukiachilia mbali issue nzima ya finance ambayo watu wengi wamekuwa wakisema.
Kwani mambo ya wanaume? Mwanaume, yani si mwanaume ni mtu ambaye ni baba, anaweza kukuongoza, sijui, yani sina cha kuongea kuhusu wanaume.
Okay.
Ila sina cha kuongea.
Okay.
No comment.
You have cash bank, una biashara zako, una kila kitu. Kuna time ikafika usiku ile unasemaga usiku unapozima taa pale kitandani kuna dakika fulani hivi kabla ya kupata usingizi, mtu anafanya tafakari za maisha yake. Kuna namna ushajihisi kwamba kuna kitu umepungukiwa kwenye maisha yako, na ni kitu gani?
Mimi katika my wish kwenye hiyo situation na natamani sana niwe mtu wa karibu sana zaidi, mtu wa Mungu zaidi. Yani mtu wa Mungu zaidi. Hicho ndo nachotamani kwenye maisha yangu, yeah.
Okay. Basi sawa, wakaribishe watu Kwenye ofisi yako hii ya sales, big sales.
Thank you. Karibuni, tuko Kijitonyama, nia Police Mabatini, bango ni kubwa Nai Store. Kuna sales nyingi, yani kuna punguzo la bei, nguo zinaanzia 10,000, 15, yani tumeua bei, tunaua bei, tunavunja bei.
Okay.
Yeah, so karibuni sana.
Shukrani sana.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.